Karibu mtazamaji wa KTV TZ Online katika kipindi chetu cha leo. Tumepitia watu wenye ulemavu ambao watu wenye ulemavu katika maeneo haya inasemekana kwamba wanafichwa, wanabakwa, wanasalitiwa, lakini pia wanatelekezwa na baadhi ya wazazi. Lakini pia swala zima la kupewa fursa watu wenye ulemavu katika maeneo ya vijijini imekuwa ni tatizo maeneo ya Zanzibar. Tuko katika nyumba ya mama yetu mmoja hapa ambaye mtoto wake yumo ndani miaka yote ambayo toka kumzaa. Sababu ni nini cha kumficha ndani? Atatuambia baada ya kuingia huku ndani kilichomsababisha mtoto wake mwenye ulemavu kumficha.
Kufikia umri wa mwaka mmoja, Sabiha alianza kupata homa ya malaria. Kupata homa ya malaria nikampeleka hospitali, lakini tena kuanzia hapo nikamuona anaanza kupata ulemavu kwa sababu anapata zile homa za kushtuka. Natokea hapo hadi sasa ndo hali kama ile mwaka wa 16. Peleka hospitali na kupata dawa za hospitali, anapata usingizi tu kwa sababu kama hakupata dawa halali. Mwanzo nilipokuwa sijaanza kumfungia alikuwa Sabiha anatoka mbio mpaka barabarani, na wakimuona wanamkamata, alafu anakuja kuniita, namchukua namtia ndani. Ndo nikaamua nimfungie.
Idara ya watu wenye ulemavu imekusaidia nini hadi sasa?
Haijanipa msaada
Hadi sasa hivi ni kubwa kufanya nini sasa?
sasa. Ni kubwa, Mwenyezi Mungu namuomba aniletee, kwa sababu anamuona wanakuja, lakini bado hawajanisaidia lolote, na hali inazidi kuwa mbaya kuhusu Sabiha. Imebidi mimi Sabiha sasa hivi namfungia, kwa sababu kama sikumfungia Sabiha itabidi udhalilishaji uongezeke, kwa sababu humu ndani nilipomfungia Sabiha kawahi kubakwa pale ndani mwa humu kabakwa, lakini Mwenyezi Mungu kanisaidia, mbakaji na yeye mkondo wa sheria umechukua hatua, umemfunga miaka 7. Sasa kwa kuzidisha kuwa huyu mtoto asibakwe, nimebidi mimi nimfungie, kwa sababu kashakuwa mtu mzima yule. Mama, na anapokwenda hajui kurudi. Msaada baba yake ananipa, lakini ndo hali yenyewe ndio kama hivi, hali zetu za kinyonge.
Mtazamaji, hii ndiyo hali halisi ya mama yetu, mama wa mzazi Sabiha, miaka 16. Sabiha yuko chumbani amefungiwa kutokana na sababu tu mbalimbali, lakini pia kumlinda Sabiha. Na kama umepata taarifa kwa mama Sabiha, kuna baba ambaye kajitoa mshipa wa fahamu kutokuwa na imani kwa Sabiha, hali yake alionayo ya ulemavu, kumbaka. Lakini kwa taarifa ya mama Sabiha, yuko ndani ameshafungiwa miaka 7. Tupongeze mahakama zetu kwa kutenda haki kuhusiana na ukatili wa kijinsia hususan kwa watu wenye ulemavu Zanzibar. Mama Sabiha na shida nzito, serikali haijamuona, wilaya haijamuona na mkoa hujamuona. Nani atamuona? Mtazamaji wewe ndio unaona hali halisi ilivyo. Unaweza kupitia hapo tukaweza kumsaidia mama Sabiha. Unavyomuona hapa, hendi kondeni, hendi popote, analinda dhamana yake ya mtoto wake kuweza kumsaidia wasije watu wabaya, lakini pia sitoke Sabiha katika mazingira ambayo yataweza kumletea utata zaidi wa maisha yake.